Wengi tukiwepo sisi watumishi wa Mungu huwa tunapata shida pia kwenye ndoa. Kwenye ndoa hamna shida kama wanandoa wangaliacha kumtazama mwenzake kama tatizo, akaona tatizo kwake. Kama mume akaacha kumwona mke wake ni tatizo, akajitazama akaona, shida yangu ni nini katika hili jambo, mambo yamekwisha. Kama mama akaacha kuona kwamba mume wake ni tatizo, akatazama kwamba mimi shida yangu ni nini hapa katika hili, mambo mengi sana yangeisha mapema na ndoa zingekuwa na amani. Lakini ukianza huyu mume, huyu mke, huyu mke, sisi kila kitu ni ushuhuda sasa hivi. Huyu hapa ni mke wangu, tuna miaka 17 kwenye ndoa. Tumeanza kupata mpenyo wa kuishi kwa amani, sidhani kama miaka 3 inafika. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ilikuwa tukishatofautiana hawezi kaisha kwa siku 2 au 3 au wiki moja, wakati mwingine mpaka wiki 2. Na hizo wiki kila mmoja na 50 zake. Na mkiingia kitandani usifikiri kitanda ni kikubwa kidogo, moja kona yake kule, moja kona yake kule. Alafu mgongo ili hata msikaribiane hata kidogo. Alafu wakati huo sio kwamba simpendi, sio kwamba anipendi, nampenda sana, alafu ananipenda sana. Lakini kila mtu anasubiri nani ataanza kuomba. Lazima aniombe msamaha amenikosea. Na upande mwingine lazima aniombe msamaha. Naishi hivyo, na kama ilivyo sisi ni watoto wa Mungu tunatafutwa sana na Ibilisi. Wakati huo ndio shetani analeta mishale mingi. Anashambulia, hata kama ni baraka yenu, hata kama ni hiki, anaanza kushambulia na kuwatawanya. Basi zikishafika siku hizo, kwa sababu mnamtumikia Mungu, kitakuja kitu tu, itaanza mazungumzo, mtaanza, mkishaanza kuyazungumza mtagombana. Wakati wote huo mnapogombana mko wawili pale, mnachogombania ni nini? Mimi nina haki, unapaswa uniombe msamaha. Hakuna hata mmoja anayetaka kujishusha. Namshukuru Mungu maana ninakuhakikishia tunazungumza hivi, uliwezi wewe. Roho Mtakatifu anapoingia hapo ni rahisi tu. Kaja ukaona ni upumbavu. Ni nini ninachopata? Niliwahi kupata nini? Au tumewahi kupata nini kwa kujaribu kutaka? Limetokea jambo, uko sawa, iki, kabla hata hujaambiwa, kabla hata halijafika tayari ushajua mimi hapa ndio nimefanya kosa. Bwana yaishe. Kabla hajafika mbali tayari alishajua mimi ndio nimekosea. Haleluya. Matatizo ya wito wetu kama watumishi wa Mungu mengi yanatokana na sisi wenyewe.